Karibu sana mzee wangu kwenye mahojiano mawili matatu.
Asante sana.
Ya, tunashukuru sana kukubali wito wetu wa kukubali tukoje mawili matatu.
Asante. Na mimi nashukuru sana.
Ya, kitu ambacho kimenifurahisha leo katika hotuba yako, swala la ambalo ulizungumzia kuhusiana na wanawake ni kitu ambacho mimi sikuwahi kukipay attention toka mwanzo, kwamba ni wanawake kweli ndio walioenda kwa nani ya kuangalia Yesu. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana kwa upande wangu mimi.
His body to the tomb.
Mitume wakaenda kujifunga katika nyumba wote ndani ya woga.
And the disciples, being afraid, they went and hid and locked themselves inside the house.
Wako wana nani ndio watakuja kumshika tena?
And they were asking who is going to be next to be captured.
Wako na woga.
They are in there afraid.
Hakuna alitoka.
There's no one who was going outside.
Biblia inasema hivi.
The Bible says that
Asubuhi,
in the morning,
asubuhi mapema, wanawake wakakamata marasi, wakasema tunaenda kaburini.
early in the morning, women, they took perfume and they say, we are going to the tomb.
Unajua watu wengi wanazoea kuhubiri hivi, mwanamke ni chombo dhaifu, unaona?
You know, many people used to preach you that the women are so weak creatures.
Hakuna mwanaume nguvu bila mwanamke nguvu pembeni yake.
I'm telling you that there's no man without a woman.
Leo nitakula bugali ya mama leo.
Today I'm going to eat the fufu from women.
Ukiona mwanaume mwenye nguvu, manake mwanamke mwenye nguvu zaidi iko pembeni yake.
If you see a strong man, that means that there's a strong woman next to him.
Angalisho kwa mtu mwenye anamwambia yeye ni msaidizi, manake yeye ni wewe ulishindwa, ndio anamtuma kuja kukusaidia.
So be
Ya, hii ni injili iliyo hai ambayo tunapaswa kuhubiri, injili ambaye inayoleta wokovu, kweli wa neno la Mungu, sababu tukihubiri injili ya utamaduni itatupeleka katika nje ya ukweli, lakini tukileta injili ile ambayo iliyoletwa na Kristo italeta wokovu. Injili ambayo tunahubiri ni ukweli ambayo iletayo wokovu kwa watu wote, sio injili ya utamaduni ama ya mila yetu ambayo inabagua mwanamke na kutaka kuto kumupa mwanamke nafasi. Alafu makanisa mengi wanaenda kama vile makanisa za kitamaduni ama ya mila ya kuweka mwanamke kando ya huduma, kama vile mwanamke hayastahili kukaa katika baraza la kizee. Alafu sisi katika injili ya Kristo, sababu ilikuja kuweka watu wote huru, wanawake, wanaume, mtumwa, mfungwa, mtaifa, Myahudi, yani tunapaswa kubeba hiyo hiyo injili na ukweli wake wote bila tegemeo ya kabila wala lugha wala mila yoyote.
Okay, yeah, mzee wangu kidogo unaweza ukawakumbusha tena watu kwamba unaitwa nani tafadhali?
Jina langu ni Samuel Nzapalaha. Naitwa, niko kiongozi wa makanisa Afrika, niko mwanzilishi wa Miracle of Salvation Churches in Africa. Tuko Uganda, tuko katika makambi, tuko Kampala, ndio headquarters yetu iko, na tumeingia Congo. Na hapa Marekani niko Twin Falls, Magic Valley, natumika pamoja na Nazarene, the Church of the Nazarene.
Okay, kwa hiyo sio mbaya nikikuita Pastor Samuel.
Au auzi, sio mbaya kabisa. Hiyo unaitwa huduma ambayo inaofaa.
Okay, Pastor Samuel, kazi ya Injili ulianza kuifanya ukiwa na miaka mingapi? Kama unaweza kutupatia kidogo story fupi kidogo ya maisha yako.
Injili ni maisha yangu yote, sababu nilitoa ujana wangu kwa Kristo. Tangu niko na miaka 19 nilianza kuhubiri Injili, nilikuwa evangelist katika community yangu ya WTM CEPAC, nikahubiri Injili, nikaombea uchungaji katika eneo ya 1998, na nikusema ya kwamba maisha yangu yote kubwa, sehemu kubwa ya maisha yangu ni katika huduma, sababu mimi nilitoa ujana wangu kutumikia Mungu mpaka leo. Yeah.
Wakristo wengi wamekuwa kukumbana na changamoto, challenge fulani fulani. Kuna kipi ambacho kisha kutokea katika maisha yako ambacho kinaweza kumfunze mtu kidogo ambaye labda saizi anakuangalia kwa kuona kwamba kweli kumpenda Mungu, unapokuwa karibu na Mungu ndio shetani naye pia anataka kujaribu kila wakati?
Kitu kimoja mimi nataka zaidi, napenda kuzungumzia vijana. Vijana wengi wanawaza kutumikia Mungu nikiwa katika hali ya uzee, lakini siri mkubwa ya kupata, ya kuweza maisha, ya kushinda maisha, ya kufanikiwa katika maisha kiroho kama vile kimwili ni kumupa Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi katika roho na kweli. Vijana leo destiny yao inaharibika, vijana mengi leo wanakumbwa, vijana wengi leo hawana mafanikio, so wamemuweka Kristo nyuma. Siri mkubwa ya kufanikiwa Katika ulimwengu sio kwenda katika masomo, sio kutafuta pesa sana, sio kuwa na nguvu sana. Ya kwanza ni kuwa na Mungu na Kristo katika maisha yako, alafu hii mengine ikiongezeka, mtu anafanikiwa katika maisha.
Okay, yeah, nilikuwa nataka kujua kuhusiana na challenge kwa sababu pia ya kuwapatia moyo wale ambao wameshaingia katika kumwabudu Mungu lakini wamekuwa wakikumbana na vikwazo ambavyo vinakuwa vinawafanya labda wavunjike moyo. Na labda watakuona jinsi unavyosimama mbele ya madhabahu ukiongea, wanafikiri kwamba kila kitu kipo rahisi tu. Labda yeye ndio hivyo, Mungu amempenda sana, sisi wengine labda tunakuja lakini Mungu hakutupenda sana, kwa hiyo labda tuache tukate tamaa. Unaweza ukawaambia nini wale ambao wanakuwa wanakutana na majaribu? Ndio maana nilitaka kujua kama labda kuna changamoto yoyote ambayo ishawahi kutokea wewe kama vile wewe katika huduma.
Kitu kubwa sana katika huduma ni kuwa mvumilivu. Siri mkubwa mafanikio na kudumu katika huduma ni uvumilivu. Hata Yesu mwenyewe alivumilia. Biblia inasema mpaka kufa na kufa ya msalaba akaivumilia. Na hapa Mungu akamtukuza, akampa jina juu ya majina yote. Ukitaka ufanikiwe kuwa na success katika huduma, kuwa mvumilivu ya kila jaribu ambayo utakutana naye, kila chochote ambacho utakutana. Sababu mimi mwenyewe kuna siku nilifikia katika huduma nikakimbia hata uchungaji sababu ya majaribu ambayo nilikutana naye, lakini Mungu akaenda kunitoa huko akanirudisha mpaka akanishusha nikubali kuvumilia kila kitu. Kuingia katika huduma hautafanikiwa, sio pale pale, haiko kila mtu atakupigia mkono, haiko kila mtu atakusifu, haiko kila mtu atakuinua. Kusudi ufikie ile hatua utapita madharau, utapita katika masemi, lakini ambaye itakayo kukusaidia ni ile confiance ambayo uko nayo binafsi na Mungu aliyekuita. Itakutuma uvumilie, utulie, ujue kama ule Mungu ni mwaminifu.
Tunashukuru sana Pastor Samuel kwa muda wako. Tusitake sana kukuchosha kwa sababu ilikuwa ni muda wako wa kula na umetusikiliza kweli. Tunashukuru sana kwa kutupenda na ukaamua kabisa kuacha kwanza kwa chakula chako hivi kwamba labda utusikilize. Tunashukuru sana.
Mimi ndio nashukuru zaidi na Mungu awabariki.
Tunashukuru sana Pastor Samuel.
Amen. Mubarikiwe sana.
Asante sana.